Na hapa ninaye msimamizi, yani president wa Wakongomani wa group ambayo iko hapa Norvege. Kwa hiyo tutamsikia kutoka kwake, lakini bahati mbaya itakuwa ni kwa Lingala kwa sababu Swahili itatia kwenye Lingala kidogo. Bonjour.
Bonjour, bonjour.
Oui, soyez les bienvenus, c'est Star. Je fais l'introduction comme président de Congolais ici à Norvège.
Ouais. Merci. Moi, c'est Alexis Ngongo. Je ne suis pas le Congolais, je suis pas le président des Congolais en Norvège, mais je suis le président des Congolais qui vivent dans cette région. Parce qu'il y a plusieurs régions, il y a les Congolais partout ici en Norvège.
Ok.
Donc, il y a plusieurs communautés ici en Norvège, mais dans la communauté de cette région ici de Møre og Romsdal, c'est la communauté que moi je dirige. Donc, que nous dirigeons. Donc, ça c'est une précision. Donc, c'est Alexis Ngongo. Je dirige ensemble avec les amis, avec les comités des autres, Møre og Romsdal Congolese Forening. Møre og Romsdal, c'est la région, et Congolese Forening, c'est l'association des Congolais.
Ok, merci beaucoup. Donc, chers téléspectateurs, ici, on est en train seulement de rapporter ce qui est passé. Donc, on était là-dedans, tozalaki na kati, toyokaki ke ba changer qui date. Donc, fête de la femme, donc ezalaki le 8, mais aujourd'hui, c'est le...
Le 11 juin.
Pourquoi, qu'est-ce qui s'est passé?
Bon, évidemment, tu as vu que le 8 mars, c'est tombé toujours la semaine. Bon, bato basalaka bato bakenda misala par-ci par-là. Raison pour laquelle on va faire ça, pour honorer quand même les mamans. Tokanisa malamu faire ça un samedi, célébrer la journée internationale des droits de la femme, pour honorer la maman, kondima que non, et non pas seulement le devoir, mais baza mpe na badroit na bango. C'est ce que non, on a pensé faire aujourd'hui. Le samedi, c'est bien que 8 mars, ce n'est pas qui est un jour de semaine.
Ok. Mais aujourd'hui, c'est comme si on est en train de fêter le 8 mars. Mais qu'est-ce qui se passe? Parce que je vois aussi deux papas qui sont ici. Mais c'est la fête de nos mamans.
Ouais. Ouais, évidemment, les papas, d'abord, un, parce que nous sommes invités. Les mamans nous ont invités.
Carrément.
Et puis, comme c'est une association, on devait aussi venir les encourager, reconnaître aussi leurs droits, reconnaître que non, baza mpenza na badroit. Hein? Et puis, c'est la famille, maman azali motrice, to azali moteur même, oyo eza ko tambusa mutuka. Alors, donc, yango wana koya eza kolakisa koreconnaître que non, bamama baza na droit, bamama bazali, on doit célébrer que non, si les mamans de le temps bazalaki na ndenge wana, mais ya lelo baza quand même na badroit na bango.
Mais nga na capté eloko moko ke ba mama pe baza na ba droit. Message nini okopesa na ba papa nyonso oyo bazo maltraiter ba femme na bango na ndako?
Bon, le message eza kaka que non, tu vois, mokili oyo etambolaka na respect, hein. Mokili etambola na respect, donc faut koyeba korespecter nos mamans. Mama azali élément moteur oyo eza kopesa bomoi, mpe eza kobatela bomoi, mpe eza kobokola bomoi. Donc nous devons faire notre mieux pour kotika kochosifier femme, kotika kozwa femme na niveau wana oyo ya kala. Basi ya lelo, bamama ya lelo baleki même bamama mosusu na bavaleur mpe na baqualité na badroit. Donc message na kopesa seulement na papa eza ke non, toyeba korespecte moto oyo abatelaka bomoi, abokolaka bomoi mpe abikisaka même bomoi.
En tout cas, chers téléspectateurs, merci beaucoup. On est arrivé presque à la fin. Donc, mon frère, est-ce que tu as un message concernant Mais une grande message, le message qui est très important, donc le message est très important, c'est qu'il faut respecter ba maman, baza pe ba.
Non, merci, merci. Donc, na souhaité nous sommes bienvenus. Je vous encourage pour votre travail.
Merci.
Et tout à l'heure, en région, nous sommes Romsdal. Donc, je salue toutes les personnes, tous les membres de la communauté que nous dirigeons. Et nous encourageons à tout le monde de toujours venir encore.
Karibuni wandugu watazamaji kwenye Star Extension Media Pro. Hapa niko kwenye sikukuu ya wamama, yani iliyopita leo hii Mars, lakini leo ni nyuma kidogo zaidi. Sasa tuko na Mama Ariet ambaye ni mmoja, hatujui kama ni msimamizi au kama ni mkuu wa kundi ya wamama hapa Norway. Kwa hiyo tutaomba Mama Ariet tusikie kutoka kwenu.
Asante sana kwa kuweza kunipatia sauti. Ndiyo, leo tunasherehea sikukuu ya wamama dunia nzima. Ilipashwa kuwa le 8 mars siku ya ine, lakini kufuatana na wengi kati yetu ni wafanyakazi, tuliweza kuiweka leo le 11 ina remplace ile le 8 mars. Bon, mimi ni mmoja wa wamama wa hii kundi, lakini mimi ni mwangalizi wa hii kundi ya wamama tu, lakini katika kundi nzima pamoja na wababa, mimi ni vice presidente wa hii kundi ya hapa Møre og Romsdal, Norway, Ålesund.
Asante sana mama. Sasa tunaweza kusema nasikia kidogo mnafasiria sababu ambayo ilifanyisha msitie feti ile leo hii Mars hadi mnakuja kutia leo. Yaani matarajio yenu na jinsi mlitayarisha feti ingekuwa ingepita leo hii Mars, na jinsi mnaileta leo inapita leo, jinsi mlitarajia ikue inaanguka pamoja au kunakuwa
Bon, iko tu pamoja, kwani kuna pita tu ni siku moja katikati na leo tunafikia ile siku.
ndio. Yaani ningeweza kusema na watu jinsi mlitarajia wingi wa watu kufika ndio jinsi wanafika.
Bon, wingi wa watu tulitarajia wafike, lakini hawakufika wote, kwani hii periode hii ni periode ya gripe sana hapa Norway.
Ndio.
Wa mingi katikati yetu, wengi katikati yetu wapo na gripe, waliweza kupata vizuizi vya kuweza kufika kwenye hii sikukuu.
Ndio, lakini mama, ndio kazi yetu si Star Extension. Kwa hiyo kwa wale hawakufika watapata video kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza image ambayo watapokea. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa yeyote ambaye hakufika, show yote mzima jinsi ilipita, yani feti mzima jinsi ilipita, mtaiona kupitia mitambo ya Star Extension Media Pro. Sasa mama, mnaweza kusema je kuhusu ushauri kidogo kwa wamama ambao wako wanatufuata hapa, mashabiki wa Star Extension Media Pro, kama shauri kwa wamama, mnaweza mkawapatia shauri gani?
Shauri ile nitakaowapatia, nitawaambia wamama wote wa dunia nzima wenye kutufuata tuweze kufuata teme tuliopewa na ONU kama vile message. Wamama wasijiachilie, waende masomoni. Teme ya huyu mwaka vile ni kuwa 50% wa baba, 50% wa mama kwa mambo ya kazi, kufikia mpaka 2030 tunaweza kabisa kuwa sawasawa. Basi wamama wasijiachilie, wapeleke watoto masomoni hivi siku moja wapate kupata ile ukomo ya kuweza kutumikia manafasi mbalimbali sawa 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 vile vile na wababa.
Ndio, kwa hiyo mama, jinsi kama namielewa vizuri ni kusema kama kazi yoyote hata mama pia anaweza akijitia tu bidii na juhudi.
Kazi yoyote mama anaweza kabisa kujenga, kuranda mbao, kulima, kufuga nani wanyama, kazi ya biro, kuwa presidente. Hata tunaona mainchi ingine kuna wanawake wa presidenti.
Ndio.
Itashinda je kwa sisi?
Ndio.
Tunawapatia kabisa ile courage ya kwa wamama wasikae chini, wasirudie nyuma, wazidi kusonga mbele, kwa kuwa wawe sawasawa na baba katika mambo ya kikazi.
Ndio. Ndio. Sasa mama, mnajua tunashukuru sana kwa feti kubwa kama hii, kwa sababu naona pia mlialika wa baba pia nao wanafanya mambo yao. Labda kwa ufupi ningeweza kusema tu kama mlitupokelea hapa Norway si wa Star Extension, lakini nilikuwa na neno moja tu mili zaidi ningependa kuwa kama shauri mngewapatia wamama wale ambao wanakuwa wanatoa ujauzito, wamama wale ambao wanafanya mtoto anakuwa na miezi 3 anamtupa, yani wanastahili kabisa kuitwa mama, au kama mna ushauri gani mngeweza kuwapatia?
Ushauri ninaweza kuwa nao ni kuambia kabisa, anapopata tu uzito asikuwe na ule moyo wa kuweza kutoa ule uzito, sababu dunia ya kesho ni watoto.
Ndio.
Hata yeye mama mwenye kuweza kutoa ule uzito, mwenye kuweza kutupa par example mtoto, kesho ataregrete sababu atakosa mtoto wa kumtunza.
Ndio.
Dunia ya kesho ni wale watoto tunaowatayarisha, ni wale watakao tena kuokipe maviti mbalimbali. Ni ule ushauri nitaweza kuwapatia Kama anapata uzito achunge, akipata mtoto amchunge vizuri, amkomeshe jinsi na yeye aliweza kukomeshwa.
Nawazia tunasikia mengi kutoka kwenu, tunashukuru sana na nawazia mnasikia wamama, ushauri wa mama ambao wanaotoa. Hata sisi kwetu ndani ya ofisi yetu mama, tuniambie kama kwenye tunatoka ofisi ya Star Extension tulitia vikwembe. Yani huu mwezi ni wa wamama na sisi pia tuna honore ba mama si wa Star Extension. Yani tu kusema Star Extension vikwembe na vikwembe, yani tunatia fasi yote vikwembe kusema kama tunakia kukuta watoto kumbe mpelekwa mapusipusi. Sisi mapusipusi yetu wa mama mnajua ilikuwa ni vikwembe.
Kumgongo.
Kwa hiyo sisi tu mkuonore vikwembe hii mwezi. Kwa hiyo tunashukuru sana, shukrani sana.
Na mimi ninashukuru sana kuweza kunipatia sauti.
Labda ndio. Ndio.
Basi muzidi tu kutusaidia tuzidi kusonga mbele.
Asante sana mama. Labda mnaweza mna mtu ambaye mnamtumia salamu watu fulani?
Oh, mi naweza kutuma salamu ni mjini kwetu hapo Moba, kwa wamama mbalimbali wanaopatikana pale.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano naweza kumtumia salamu Mama Perpeti Kapindo, sababu namuona yeye ni mwenye kusikamana kabisa na mambo ya wamama.
Ndio, ndio. Mama Perpetika Pindo, salamu yenu mifikie kutoka kwa Mama Ariet.
Pia ninaweza kutumia salamu wamama wote wa mjini wetu wa Moba, wa mjini wetu wa Kirungu, Moba Por, bila kuchagua nani wala nani, wote tu, na wazidi kusonga mbele na maendeleo.
Asante sana mama. Tunashukuru sana.
Ninashukuru sana kwa kuweza kututembelea.
Asante sana. Karibu kwenye Star Extension Media Pro. Hapa tuko Norway kama jinsi tuliwaambia tangu mwanzo, na tuko kwenye feti ya wamama ambayo ilikuwa raporte, yani ilikuwa leo wiki, lakini wameitia leo. Sasa tutajua kutokea kwa baba yetu kwanza, atajitambulisha, alafu tutajua ni kwa nini wametia kwa siku ya leo.
Ndiyo, naitwa kwa jina la Daniel Mwitatu.
Ndio.
Katika kundi ambalo tunakuwa nalo hapa katika Romsdal, mji wa Lesu. Mimi ni mshauri mkuu wa kundi, na ilionekana ya kwamba sikukuu hii ilipaswa kufanyika tariki 8, lakini shauri ya watu walikuwa wamezuizwa katika kazi mbalimbali, hawakupata namna ya kuweza kusherehekea sikukuu hiyo katika tariki hiyo sahihi. Sasa iliwabidi tuweze kusherehekea sikukuu hii kwa tariki hii 11 ya Machi ya mwezi wa 3 katika mwaka huu. Ndio sababu tuko hapa.
Ndio sasa baba, mimi naweza kushangaa kwa sababu hii ni feti ya wamama, lakini nawakuta pia na wababa wapo. Ilikuwaje?
Ndiyo, ni mzuri sana kwa maana hauwezi kupata baba bila mama na hauwezi kupata mama bila baba pia.
Ndio.
Na unajua kwamba kuweza kushirikia sherehe ya wamama pasipo baba itakuwa umekosea. Iko kama vile unaweza kuwa na mkono wa kuume unakosa wa kushoto.
Ndio.
Lakini sasa wakati ambapo unakuwa umesherehekea sikukuu ya wamama na wababa wanakuja, alafu pale inakuwa kama vile unakuwa na mikono miwili, mkono wa kuume na mkono wa kushoto pia.
Ndio, yani nikielewa vizuri papa ni kusema kama vile vile yani wanaume wanahitaji kuwa na wanawake na wanawake wanahitaji kuwa na wanaume.
Ndiyo, naweza kuunga mkono pale, kwa maana unajua kwamba haiwezekana kuwa na shamba bila mpandaji.
Ndio.
Wakati unaweza kuwa na shamba bila mpandaji, hiyo shamba haitavuna kitu sababu haikupandwa.
Ndio.
Ni kusema mwanamke hawezi kuwa mwanamke kama hana mwanaume, sababu mwanaume ndiye anapanda mbegu na mama na mwanamke kama vile shamba anatoa mazao yenye mwanaume alipanda katika shamba lake.
Ndio. Ndio, ndio. Sasa labda ningeweza kusema tu papa kama huu ni mwezi wa wanawake, yani wa wamama. Yani tunaweza tukaita vile kwa ufupi. Sasa ni shauri gani papa mnaweza kuwapatia wababa kama wababa wenye tumefuata kwa sasa kwa ajili ya wale ambao wako wananyanyasa wake zao ndani ya nyumba?
Kunyanyasa wanawake ndani ya nyumba haifai, wala hata Mungu Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wote hakuandika kwamba mwanaume anapaswa kunyanyasa mwanamke.
Hapana. Mimi naposoma neno la Mungu kama vile Biblia inasema ya kwamba mwanamke ni msaidizi ya mwanaume. Ni kusema mwanaume ndio anapaswa kutumika kazi, mwanamke anamsaidia. Lakini wengine walikamata vibaya, mwanamke ndio anakuwa mtumishi, sasa mwanaume ndio anakuwa msaidizi. Unaona kwamba sasa inakuwa inaleta mambo ya unyanyasaji katika familia. Wakati ambapo tuko hapa, lazima mwanamke tujue kwamba ni kiumbe dhaifu, lazima tukisaidie, lazima tukikamate vizuri, ni kama vile kiungo chako mwenyewe.
Asante sana baba. Nawazia wa baba mnatufuata vizuri na mnatusikia vizuri. Ingekuwa vizuri kufuata mashauri ambayo baba anatuambia. Baba, hivi jina mlisema tena nani vile wa ndugu watazamaji?
Jina langu Daniel Mutatwa.
Yaani papa, tunamikaribisha sana kwenye Star Extension Media Pro na tuna furaha kubwa sana jinsi mlivyotupokea hapa Norway kwa sababu tunatupokea. Kwa hiyo shukrani zetu sana. Kuna watu ambao mngeweza kuwatumia salamu?
Ndiyo, natumia salamu watumishi wote wa Mungu katika ulimwengu mzima. Mungu awazidishie nguvu ya kutangaza injili milimani na mabondeni, waende huku na huku watangaze injili. Tunajua kwamba Yesu anakaribia kurudi. Lazima tuweze kufanya kazi kwa nguvu ili Yesu atukutane tukiwa katika kazi.
Asanteni sana ndugu mtazamaji, kama baba jinsi anasema kama Yesu anakaribia kurudi, kwa hiyo yeye anatuma salamu zake kwa Wakristo wote dunia nzima. Asante sana baba.
Asante, Mungu awabariki na wajenge.
Asante sana. Leo ni sikukuu ya wamama ambayo ilikuwa ni le 8, lakini leo hatujui kama itakuwa le 30 Mei na tunakuta bemo kucelebrate na tulialikwa. Kwa hiyo tutapenda kujua kwa nini haikuwa le 8. Inatiwa kwa siku ya leo na mimi sijui date. Kwa hiyo tuwaulize kwanza wamama wetu hapa moja kwa moja, jinsi mnaona tuko mpepo leo na wamama wako mpepo, yani ni kusema tulikuwa pamoja mko celebrate siku ya wamama. Kwa hiyo ningependa kwanza mjitambulishe kwanza jina moja kwa moja alafu
Naitwa kwa
Nalaki blessé ntango
ndio, yani dada yetu anaitwa kwa jina la Matilde Kisamu.
nakondane bato ebele, mais
Moi c'est Mama Jeanne.
nalobi yango
Mama yetu anaitwa kwa jina la Mama Jeanne.
nous venons là-bas.
Mama yetu anaitwa kwa jina la Mama Mapasa. Kwa hiyo tungependa kujua, ndugu watazamaji, kwa nini haikuwa siku ya le 8 Mars, waliongeza siku ilikuwa ni kwa sababu ya kitu gani ambacho mngependa
Hatukutia fête ile le 8 sababu le 8 ilikuwa ni katikati ya juma, ilikuwa ni siku ya tatu, na huku kwetu Norway wamama wote wanakuwa makazi. Hivi ile siku ya tatu sisi wamama wote tulikuwa kazini, tulichunga samedi ndio siku nzuri ya kufêter juu watu wote.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, jibu ni kwamba watu wengi walikuwa wako kazini, kwa hiyo walichuna ikikuwa weekend ndio watie sikukuu kwa hiyo siku, yani wana celebrate leo mu weekend vile vile kama wange celebrate leo 8 mwezi wa tatu.
Nakobenge vie aza AVC, nakobenge te okota opiti na mwana naya te toya te.
Kwa hiyo mama Jane, kujua maandishi ambayo unaiona hapa, ungeweza kufasiria zaidi kwa watazamaji waelewe kwa nguo yenu yote, aina yote inayokuwa kwa nini, inafasiria nini?
Mais heureusement Nzambe asali nga obiki na kati hôpital, Nzambe ayebaka bozami eza na kati ya bafamille boye, omoni na kati ya mobali ya motuka photocopie boye ti nga okola mwana papa na ngai akaccompagnaka ye te.
Inafasiria
Amwana moto aza ange no,
en tout cas,
aza mwana aza ange. Pourquoi monaka deyaka no ye azonga na bato baza pembeni ya papa na ye.
Muku nazabisa beno ke lele wau beto mevwanda yake mbote samu na yake ya bamama beto vwanda kusala le 8, mais le 8 beto vwanda na temps ve samu yayi beto mesala bubu le 11. So beto bamama beto ke vwandaka place mosi ve samu na yina beto kwiza kusangana awa na Ålesund. Donc beto bamama, beto ke bamama ya Norvège, beto ke wisanaka samu na yina beto mesala fête ya beto bamama.
En tout cas naomona
So beto ke mbote, beno diaka beto vwanda mbote, famille yote beto ke mbote.
en tout cas Blaise vraiment limbisa ngai namonanaki te parce que toujours so olobi lelo vie na yo mwa mbeba moke okoya okotisa bendele.
Asante sana mama. Na wazia kwa wale wanasikia lugha wanasikia, lakini kwa wale hawakusikia wanaweza katuandikia kwenye Star Extension, alafu tutawaletea mafasirio kwa lugha zote tofauti.
Non, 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 vie na ngai ya kuza ngai.
Yani mama, tungeweza kusema jinsi mlitarajia sikukuu ya leo, yani ni mama mapasa.
Ah oui, okotisa bendele. Oh non, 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 nyonso na
Ndio. Donc lelo mokolo ya lelo nalingi natuna, donc les expectations, donc comme vous expectez la date d'aujourd'hui être quoi, fêtée, donc ça devrait être le 8 mais
Nalobi kaka so bana ata nabi mwana tel trop parler, hein? Mais quand même on comprend, mais souci azali nango bandi omonaki nga te, on est toujours ensemble.
Oui, normalement, la date prévue, c'est le 8 mars que nous fêtons dans le monde entier. Mais étant donné qu'au courant de la semaine, tout le monde est occupé dans des travaux, vous savez, ici, partout ailleurs, tout le monde est occupé, surtout que c'est tombé un jour de la semaine.
Non, c'est occupé.
C'est comme ça que nous avons mis ça un week-end pour permettre à tout le monde d'être là afin de commémorer cette date qui est la Journée internationale
La toilette là, c'est vide. Un toilette. Va à la toilette là. Non, il faut aller bien à la toilette là.
donc ma question est que ce que vous avez espéré, donc ça peut être les gens d'arriver, les personnes de là-bas.
Venez ici.
Oui, ben, il y a eu, ce qu'on a espéré, c'est ce qu'on a atteint notre objectif, hein, le message est passé, on n'a pas parlé de beaucoup de choses, mais on a donné un seul message. La femme n'a pas seulement le droit, elle a aussi des devoirs. Et une chose que nous avons aussi, qui a été marquée plus aujourd'hui, c'est parce que dans les temps, on voyait que la femme avait plus de devoirs que de droits. Mais aujourd'hui, nous, les femmes, nous devons aussi valoriser aussi nos droits et puis faire comme les hommes, travailler et tout. Et puis, n'oublions pas, étant donné que nous sommes humains ici dans ce pays, nous devons faire comme tout le monde, mais aussi par rapport à notre culture, nous avons aussi des devoirs à respecter.
Respecter.
Yaani ndugu mtazamaji, kwa kifupi tungeweza kusema kama dada anasema kama miaka iliyopita hakukuwa uwezekano wa kusema mwanamke anaweza kufanya kazi yoyote, lakini kwa sasa tukisema kama mama ana sheria pia kufanya kazi kama mwanaume anavyofanya. Kwa hiyo tunaweza kusema kama Star Extension tunawaambia wamama wote ambao wanatufuata kama bonne fête. Sasa nilikuwa na ulizo yangu ya mwisho kusema naza na motuna donc mimi napasa réponse différée, donc boko pied.
Ok.
Quel message vous pouvez donner à des jeunes mamans ou à des mamans qui font des abortions, donc des avortements, et qui jettent leurs enfants à l'âge de 3 mois?
Bon, un message particulier à ces femmes-là. D'abord, une femme donne la vie. Une femme ne prend pas la vie, elle donne la vie. Alors, étant femme, étant donné que nous donnons la vie, nous devons donner la vie telle qu'elle est et nous ne devons pas soutenir l'avortement.
On ne peut pas même acheter ça.
Ces femmes-là, elles doivent arrêter de le faire. Parce que quand on prend acte d'une sexualité responsable, alors il faut aussi tout accepter.
Non, mais tu peux acheter le mais tu ne peux pas acheter une bonne mère. Il faut que ça vienne dans toi et dans l'esprit.
Si aujourd'hui elles tombent enceinte, qu'elles acceptent ça et puis qu'elles puissent accoucher.
Et puis, et puis aussi, il faut que tu l'esprit accepte
Mais si elles ne veulent pas d'enfants, il y a beaucoup de, comment je peux dire, il y a des méthodes qui peuvent les empêcher de tomber enceintes quand ils ne sont pas encore responsables. Mais quand on a une sexualité responsable et on veut ce qu'on veut, et là, on peut toujours se dire, bah, là, c'est le moment, je donne la vie, parce que la femme doit donner la vie et la femme doit donner la joie autour d'elle et pas la douleur.
Ok. Nakanisi ke bozwaki mama bien ndenge alobi avec que la femme donne la vie mais pas la mort. Ok, maman.
D'accepter comment se diminuer, comment se faire une femme, ça c'est pas moindre.
Nga nalingi nabakisa kaka boye, en tout cas mpona bana na biso, mpona kobomba bazemi vraiment ezalaka malamu te.
C'est pas moindre.
Esengeli na ntango ozwi zemi, il faut obomba, oyeba mpe ndenge bapasi ya zemi ezalaka, oyeba ndenge kobota mwana ndenge ezalaka mpasi.
C'était les jours des hommes. Entre parenthèses, il y avait les jours des hommes. Malheureusement, il n'y en a pas.
En tout cas, conseil na kopesa kaka na bamama oyo babombaka bazemi te, bobomba bazemi, parce que na ntango ozobomba zemi, okoyeba déjà mpasi mama oyo amonaka mpona kokumba zemi 9 mois, obimisa mwana.
Les femmes devaient concevoir des idées par donner de bonne humeur. Elle devrait dire non.
Nde yango wana esengeli mpona biso bamama tozala vraiment ponctuel mpona kobomba bazemi na biso, tozala vraiment elike, totiaka elikya na Nzambe mpe makambo ekendaka liboso mpona biso bamama.
On n'allait pas le faire. Elle ne devait pas le faire.
Donc en bref, maman alobi ke il faut que
Les femmes qui avaient des yeux ont vu.
bana basi ou bien ba maman ou bien ba fille ba expérimenter pe nani nini, donc ba expérimenter pe grossesse.
Les femmes qui avaient des oreilles ont compris ce que nous nous avons fait pour elles. Et ceux qui n'ont pas les oreilles, on n'a rien compris, on n'a rien vu.
Donc ce n'est pas bien, les avortements n'est pas bien, en bref.
Normalement,
Eza bien te kosala ba avortement.
voilà comment on a montré comment nos femmes.
Donc
C'est rabaissé.
Non, Mathilde.
maman Mathilde.
Merci beaucoup. Nataka kusema
Kubeba mimba ni cadeau, zawadi yenye Mungu anakupatia wewe mama. Huko mwingine ana na ile zawadi ya kusema atabeba hata mimba mu maisha yake na anakufa bila kuzaa. Na sisi wa mama nguvu yetu na heshima yetu ni watoto. Wakati mtu anakuona kama usha kuzala, anakupatia na heshima kama mama. Na ndio maana nitawashauria wa vijana, wanawake, kama unachukua mimba, ujipe moyo uzae mtoto. Sababu gani? Ule mtoto ndio fierté yako, na ni heshima unaipata. Na ule mtoto hata siku moja atakuchunga maisha yako. Sababu hata kuma hospice tunaonaka wazee wengine wa kuzaa wako anahangaika, anaanza kulilia mtoto ule wa kaka yangu, wala yake kuniangalia, sababu hana na mtoto. Angekuwa kishazaa naye wake mtoto angeenda kumwangalia na angenunia mtoto wa kaka yake wala wa dada yake. Ndio mashauri yalikuwa tu kuzaa ni kwa lazima sana, sababu unaweza kutoa mimba afu ule mtoto ndio anapaswa kuwa savant, ule mtoto ndio anapaswa kuwa docteur, anapaswa kuwa ministre, afu unamtupa mshimo. Ni zambi munene sana na Mungu aweze kukubariki.
Ndiyo, asante sana. Kwa kifupi tuliweza kusema kama sio vizuri kutoa ujauzito, message kutoka kwa Da Matilde au Mama Matilde. Ni kusema kama mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sio vizuri kutoa ujauzito kwa kifupi. Yaani nashukuru sana kwa kufika kwenye mic yetu ya Star Extension, na niliweza tu kusema kama na kuwapongeza kwa hongereni sana kwa na congratulations kwa sikukuu ya wamama, kwa sababu tunatoka ndani na tunaiona vizuri sana.
Toi là, je t'ai vu.
Nous tenons aussi à vous remercier aussi.
Ok, donc nous vous remercions. Ok, parce que, chers téléspectateurs, on peut vous dire qu'on était là-dedans,
C'est mon petit frère, ça aussi.
on était live, donc c'était très bien, c'était bien passé.
J'ai dit moi,
Et on va aussi vous montrer les images, comme les reportages d'images.
tu sais ce que j'ai dit lorsque je t'ai vu?
Donc, merci beaucoup.
Je voyais les PD à la TV.
Star Extension tulikuwa na cadeau, ni kusema vile hatuna huku cadeau yetu tuliacha ku Angleterre.
Je n'avais pas encore vu ça avec les yeux.
Ni kusema kama mwezi wa wamama tulihonore wamama na kuja mstudio mwetu Vikwembe, kwa sababu tulikia kufikiria si Star Extension kama umu Ulaya watoto wadogo beo wanabeba mapusurusi, mais sisi Vikwembe ndio vilikuwa posposi yetu kwa Afrika.
J'ai dit que maintenant, je vais devoir un PD. Toi, avec le mouchoir peut-être là.
Kwa hiyo tunaihonore mwa ya wamama mwa ile façon si ba Star Extension.
C'est une femme qui est sage.
Kwa hiyo tunatia mbureau yetu.
Vraiment, merci beaucoup.
Tunashukuru sana, tunashukuru kwa Star Extension, tunamshukuru kaka Atanazi kutoka mbali Angleterre akiwa ku Norway kwa kufêter pamoja na sisi na kutuhonorer.
On va voir mais jusqu'à ce niveau-là, dans notre journée de la femme, les hommes, on nous a poussés et eux, on s'est mis en bas.
Antuka tunashukuru sana, asante sana kwa baba Chris Bjorgen Jules, tunamshukuru sana kwa kazi kubwa anayofanya.
C'est ça l'image que d'autres femmes vont partir avec. C'est ce qui est sage. Mais ce qui n'est pas sage,
Asante.
Asante, ciao.
Et puis que ça ne soit pas la dernière fois, c'est la première fois, mais ezala mbala suka te.
il a fallu nous donner il a fallu nous acheter des cadeaux, des bagues.
Okay.
Boyaka kaka.
So in English, what they are trying to say is like this is not the last time we are going to come here once more again and again.
Il a fallu nous souliers, des sacoches.
Wandugu watazamaji wa Star Extension Media Pro, hapa tuko karibu mwisho wa sikukuu ya wamama, na humu ndani mlikuwa burudani na muziki moya kubwa sana. Alafu kuna mtu ambaye alikuwa akishughulika na hiyo mitambo ya kuwaburudisha wamama kwa siku kuu yao. Kwa hiyo ningependa ajitambulishe mwenyewe. Kwa hiyo unaitwa kwa jina la nani?
Jina naitwa kwa Faustin au Servo Google.
Anaitwa Servo Google au Coco, yani DJ ambaye alikuwa hapa. So tuliweza kukuuliza hii ni fête ya wamama ya ngapi ambao umewasaidia kwa kupiga muziki?
Hii ni fête ya mama ya kwanza kwa piga muziki, lakini napiga mafête yao yote ya Wakongole.
Mafeti yao yote. Kwa hiyo uliona ugumu gani, kwa sababu ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuwapigia kwenye sikukuu ya wamama? Kulikuwa ugumu fulani?
Ya kulikuwa ugumu kidogo sababu ni siku ya mama, napasha kutafuta muziki ya kina mama ya zamani ya rumba, so ilikuwa ugumu kidogo kutafuta muziki ya zamani.
Kwa hiyo kwa kazi gisi tunavyoona unaifanya, umeifanya vizuri sana. Kwa mtu yeyote ambaye anatia party na yeye ama fête akitaka kukualika anaweza kukupataje?
Anaweza kunipata kwenye station, anampigia President Chris Bjorgen au anakupigia wewe mwenyewe.
Ndio.
Ya, anaweza kunipata kwa
Kwa wepesi.
Kwa wepesi.
Yaani tunaweza kusema kama wewe uko disponible kwa muda wowote, mtu akikutafuta kwenye party yake ufanye upige muziki, uko tayari.
Niko tayari.
Kama vile mnamsikia mwenyewe anasema, ni kusema kama una party yako, birthday au chochote ambao unataka DJ ambaye anaweza kutia muziki mkali sana, muziki mzuri, kama jinsi sisi wenyewe wa Star Extension tumeshuhudia humo ndani, mpigie simu. Usipompata utucontact sisi wa Star Extension Media Pro, alafu tutawa connect. Asante sana.